Nazungumza na semaji la CAF Ahmed Ali, Ahmad Simba Ali. Mwezi wa Ramadhani bwana, somo hii mambo yanabadilika kidogo. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo safi. Dakika 45 za kwanza tabasamu lilikuwa kubwa, 45 za pili limekuwa kubwa zaidi. Niambie nini siri ya tabasamu hili?
Ni ushindi, ushindi ambao vijana wetu wametupatia hii leo kwa maana ya mnyama Simba Sports Club. Lakini awali ya yote tuwapongeze Coastal Union, wamecheza mpira mkubwa, walifanikiwa kwa dakika takriban 90 kuweza kutushika na kutudhibiti. Si jambo dogo hata kidogo kwa timu kama Coast kumzuia na kumsumbua mwana robo finali ya CAF na hatimaye kufika hadi dakika 90 ikiwa ni 1-1. Ni kazi kubwa ambayo wamefanya Coast, ni ubora wa kocha Juma Mgunda, lakini mwisho siku quality imekwenda kuamua matokeo. Quality imekwenda kutofautisha mafuta na maji. Quality imekwenda kutofautisha tui na maji. Manake ni kwamba pamoja na ubora ambao Coast wameingia nao hii leo, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba umekwenda kumaliza matokeo. Katika dakika ambazo umeshakata tamaa, mambo yameshakuwa magumu, dua zimezidi kuwa nyingi, anaamka mtu mmoja kutoka Rwanda, MK14 Meddie Kagere anakwenda kumaliza mchezo.
Akitokea sabu tena.
Kwa hiyo unaweza kaona ingekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida wa tia maji sehemu kama ile angejawa na pressure, angepaniki na hatimaye angebutua, lakini utulivu, composure yake, experience yake, akifahamu kwamba mashabiki ambao wako Mkwakwani hapa wamejawa Simba wanahitaji hili bao, akifahamu kwamba mashabiki zaidi ya milioni 15 Tanzania nzima na duniani kwa ujumla wanasubiri hili bao, anatulia Meddie Kagere, anamwangalia Mbisa ambaye hii leo alikuwa bora kweli kweli, alikuwa superb kweli kweli, ameiokoa mno timu yake ya Coast. Anatulia MK14 Meddie Kagere akiwa ndani ya somo mkali, anamwangalia wapi amekaa Mbisa.
Amefunga Medi.
Shehe mkubwa yule, anaweka bao, anaweka bao, watu wananyanyuka, hawaamini macho yao. Ndio hii sasa.
Kilichowaleta Tanga ni alama tatu, semaje? Kama ulivyoniambia kipindi imefika hapa, mmezipata. Una lipi la kuzungumza?
Ya, tumefuata alama tatu, lakini pia tulifuata kisasi. Tulisema wale wote ambao raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC walitusumbua sumbua wakabahatisha sare, raundi hii ni mwendo wa mkongoto. Tumeanza na biashara, tukamwagia pumzi ya moto. Tumemfuata Coast, tumemwagia pumzi ya moto, japo alijaribu kuchomoka, lakini tukamwambia hapana, hatuwezi kutoka sare na wewe mara mbili mtawalia, sisi sio wa hivyo, kaa tulionyolewe. Dakika za mwishoni kabisa akakubali kutia maji, wembe ukapita, mnyama anaondoka na alama tatu. Tunafurahi kweli kweli
Mbio za ubingwa bado bado bado, wana Simba niliofanya nao mahojiano wananiambia bado zipo, bado mna matumaini nazo. Ushindi wa leo unachagiza chochote?
pakubwa sana. Manake ni kwamba lile gap tumeendelea kulimaintain na kinachobakia sasa ni kuendelea kufukuza kupunguza hilo gap. Sasa hivi haupaswi kupoteza mchezo wowote ule wala kutoka sare mchezo wowote ule. Kwa hiyo ushindi wa leo manake ni kwamba bado inatuweka kwenye right track ya kuendelea kupambania kombe letu.
Kipi sasa unachowaambia wale ambao dakika 89 mpaka ilipofika walikuwa wanafurahi sana hapa uwanjani, na uliwaona upande huu upande ule walifurahi sana, lakini baada ya dakika 90 kutamatika wakawa kimya?
Wakafuturu. Waende wakafuturu sasa.
Hicho
Waende wakafuturu. Waende wakafuturu. Hii ndio maana ya hawaamini macho yao. Unajua hii kitu ina dhana pana sana.
kubwa
Ni kubwa mno. Yaani wakati ule ambao unahisi kama mnyama anapotea hivi, anakuja na kusurprise. Sio hii tu. Juzi kwenye mechi yetu na wale Gendarmerie, kipindi cha kwanza wakaanza kushangilia shangilia wakina Mseto. Lakini kipindi cha pili wakina Mseto.
wakina ni nani?
Lakini
Tukumalie hapa.
kipindi cha pili tukawapelekea moto Gendarmerie, tukawapelekea moto na Mseto, wakawa hawaamini macho yao. Kwa hiyo hii maana ya hawaamini macho yao ni kubwa sana. Hata hii leo wakati ule 1-1 wakaanza kushangilia kufurahi, lakini tukawaambia hawaamini macho yao. 1 2 2 1, safi kabisa, tumefurahi na hundo kwanza moto umewaka. Tuwapongeze Coast my brother, tuwapongeze sana kumzuia mwana robo finali wa CAF mpaka dakika ya 90 1-1. Amefanya kazi kubwa sana Coast.
Kazi kubwa ya kuheshimiwa, lakini mwisho siku we are Simba Sports Club. Hatuwezi kumfunga mtu bao 4 kwenye michuano ya kimataifa tusumbuliwe Mkwakwani, haiwezekani.
Tumalizie Ahmed, safari inayofuata ni Arusha. Wanasimba wamekuwa na tamaduni za kuwapokea kila mnapoenda, wanajaa kila mnapofikia. Hebu zungumza na wanasimba wa Moshi. Nimesema Arusha hapo mambo haya swaumu Sheikh.
Moshi Arusha ni karibu sana na wote ni Wachaga wale.
Huko huko.
Tunakwenda pale.
Sijakosea.
Tunakwenda pale Moshi na kwenda kumenyana na Polisi Tanzania. Ni mechi ngumu of course. Polisi ina kocha mzuri, ina wachezaji wazuri, lakini pia na viongozi wazuri. Ni timu fulani hivi ambayo imejipanga, lakini ni muhimu akatambua kwamba anayekuja ushirika Moshi ni mnyama Simba Sports Club. Anakuja na target moja tu ya kuibuka na ushindi. Anakuja na dhana moja tu ya kusaka alama tatu. No one can stop Simba mnyama. Tunahitaji alama tatu, tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Huu ni ubingwa wetu, tuna milki nayo, tumeuchukua miaka 4 mtawalia. We need it.
Pumzi ya moto.
Ni mwendo wa kuwatembezea tu mpaka waungue.
Shukrani semaji.
Kafuturu sasa.
Tuondoke sasa, tunaenda wote kufuturu.
Hapana.
Au futuru? Magoli mawili yametosha kwa iftari.
Nasubiri dako sasa.
Shukrani, shukrani. Mimi naenda.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.